Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako katika maandiko pendwa, Waebrania sura ya 13 mstari wa 8, alafu Waebrania sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 12. Waebrania sura ya 13 mstari wa 8, Waebrania sura ya kwanza mstari wa 10 hata ule wa 12. Waebrania sura ya 13 mstari ule wa 8 na Waebrania sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 12. Maandiko haya ni maandiko mtambuka, yanafahamika na kila mmoja mmoja. Lakini ningeanza Waebrania sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 12 kwa Biblia yangu ya Habari Njema. Na tena wewe Bwana, hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako. Hizo ziliratibika, bali wewe, hizo zitaharibika, bali wewe unadumu. Nazo zote zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazizinga, nazo zitabadilika. Lakini wewe uyeye yule, na miaka yako haitakoma. Waebrania 1 mstari wa 8, Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. So kwa kuongeza niongeze andiko moja, nimekumbuka hapa. Mithali sura ya 8 22 23. Mithali sura ya 8 22 23. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Tarudia, Mithali 8:22-23. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Na hilo ndilo neno la Bwana mchana wa leo. Na kichwa cha somo unaweza kaandika, Yesu ni yeye yule nyakati zote. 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 Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Lakini tukiona maandiko mengine yanasema alikuwako na alitukuka kabla ya misingi ya dunia kuwako. Maana yake kabla Mungu hajasema hapo mwanzo Mungu aliziumba, huyo mwanzo mwenyewe ndio Yesu. Maana alikuwako kabla havijaumbwa vyovyote, kabla dunia haijawa in his form, kabla dunia haijawa katika umbo lake, alikuwako. Alitukuka tangia awali. Hatumwabudu Yesu aliyetukuka msalabani. Yeye alitukuka tangia awali, ila alijidhihirisha. Biblia inasema hata ulipowadia ukamilifu wa nini? Utimilifu wa wakati. Mungu aliona vyema kumdhihirisha mwanae.
Yes.
Ili aje kutukomboa, ili aje kutuokoa sisi. Lakini si kwa maana hakuwepo, alikuwepo. Ili kwa ajili ya wokovu ilibidi amdhihirishe katika mwili ili anipate mimi na wewe. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Biblia inasema alikuwa fundi stadi mbele za Mungu na Mungu akapendezwa naye. Ni fundi stadi. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie kazi ya fundi stadi. Anapoa pana pana ni kazi ya fundi stadi. Anapoa nyembamba ni kazi ya fundi stadi. Alitukuka tangu mwanzo. Unajua wakati nasoma haya maandiko nikasema, unajua mimi nilikuwa namtukuza Yesu wa msalabani. Kumbe huyu Yesu hakutukuka pale Kalvari. Alitukuka tangu mwanzo.
He was glorified. He glorified and he will be glorified. Alitukuka, ametukuka na atatukuka. Yesu ni yeye yule, sio kwa maana Yesu alipozaliwa katika holi la ng'ombe alipunguza ubora. Alikuwa Mungu kweli kweli, na ndio maana mamajusi wa mashariki walikuja kumsujudia. Maana yake alitukuka hata alipokuwa katikati ya mavi ya ng'ombe. Mavi alitukuka. Mtu mmoja mwambie jirani yako, Yesu alitukuka hata holini. He was glorified. Yesu alitukuka hata alipokuwa kwenye tumbo la mwanamke ambaye yeye mwenyewe ndo alimuumba. Yaani Mariamu aliumbwa na Yesu. Alafu Mariamu huyo huyo anambeba Yesu. Akiwa tumboni kabla hajazaliwa alitukuka. Unasema pastor, it is true, it is true. Nakumbuka baada ya malaika wa Bwana kumtokea Mariamu, akamwambia salamu wewe uliojaa neema. Akamweleza ule unabii. Biblia inasema Mariamu akatoka akaenda kwa shangazi yake kumpa unyunyu. Akamwambia shangazi Elizabeth, nimekuja nina jambo. Kabla hajaanza kumweleza chochote, Biblia inasema kitoto kichanga kilichokuwa na miezi 6 kilichokuwa tumboni mwa nani? Mwa Elizabeth kikaruka, na Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu. Hapo Elizabeth hakusimuliwa na Mariamu, Elizabeth mwenyewe ndo akaanza kumtabiria Mariamu. Kwa akaanza kumwambia salamu hii ni ya namna gani? Maana ulivyonisalimia kitoto kichanga kilichokuwa tumboni mwangu kimecheza. Akasema wewe ndio mama wa Bwana wangu. Alitukuka tangu tumboni. Nina habari njema, wewe hujaanza kutukuka kwa sababu tu umetukuka juzi kwa sababu una degree. Ulitukuka tangu tumboni. Maana Mungu alikusudia kukuleta katika kizazi hiki kwa utukufu wake. Ulikuwako kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa. Baba yako na mama yako walifanya biolojia tu kukupata. You were there. Ila Mungu akakusudia kukudownload in this generation. Na alijua kuwa unapenda simu, akakudownload kwenye hichi kizazi cha smartphone. Kwa sababu the way alivyokuunda, ungezaliwa mwaka 1940 kipindi cha biashara ya utumwa na shughuli za mikonge za plantation, usinge survive. Kwa sababu the way nilivyofanya anaita nini ile mfumo wa neuro nini? Neurology. Yaani Mungu alivyokutengeneza mfumo wako wa akili, mfumo wa mifupa, alijua you can survive in this generation. Hauwezi kutembea hapa hadi Tabora kwa miguu. Akasema ngoja nimlete katika kizazi ambacho kutakuwa na mwendo kasi. Kwa hiyo wewe ulikuwako na habari zako ziliandikwa kitabuni. You are in this book, uko ndani. Na ndio maana Yesu akasema imenipasa kutimiza yote niliyoandikiwa. Maana yake there is something that is written about you. Kuna kitu kimeandikwa kuhusu mimi, kimo kitabuni. Yanipasa niyatimize yote niliyoandikiwa. Na Biblia inasema wazi katika kitabu cha Matendo ya Mitume, naye Daudi alipokwisha kulitumikia kusudi lake katika kizazi chake, alilala naye akaona uharibifu. Hauko duniani kupoteza muda, huko kutimiza ulichoandikiwa. Umeandikiwa nini? Humu ndani kuna habari zako, kuna habari ya ndoa yako, nasema kuna habari ya biashara yako eti. Nasema kuna habari ya GPA yako, kuna habari ya kazi yako. Somebody, can you say amen yenye nguvu? Am I talking to somebody here? Yesu ni yeye jana na wapi na milele ijayo. He is there. He was there and he is right now. Yuko hapa, alikuwako na atakuwako, ila anajimanifest to the different forms. Yaani katika maumbo tofauti na namna tofauti huwa anajitokeza katika majira tofauti. Alijitokeza katika umbo la moto wakati Musa anachunga kondoo za mkwe wake Yethro. Akasema, Musa, ninakutuma ukaokoe ndugu zako.
Musa akasema mimi sikujue ni nani, nikienda ataniambia. Akasema ukienda waambie niko ambaye niko amenituma kwenu. Niko ambaye niko ni nani? Ni yeye yule jana, leo na hata milele, ni Yesu Kristo. He was there. Anajitokezaga katika maumbo tofauti. Ibrahimu akiwa amekata tamaa, haelewi nini cha kufanya. Siku moja akiwa katika mlango katika mji katika miamori ya Mamre, akatokewa na malaika watatu. Na Biblia inasema malaika watatu, mmoja wapo alikuwa anaitwa malaika wa Bwana. Na ndio maana malaika wawili walienda Sodoma kuteketeza. Malaika wa Bwana akarudi mbinguni. Huyu malaika wa Bwana hakuwa malaika, alikuwa ni Yesu mwenyewe. Sababu Yesu hapendi kuteketeza, akatoa tenda, akasema nendeni nyie malaika wawili. Can you imagine? Malaika watatu wanaenda kumwambia Ibrahimu ya kuwa uovu wa ndugu zako wa Sodoma kule umekuwa ni mwingi sana na naenda kuangamiza. Lakini malaika walioenda Sodoma hawakuwa watatu, walikuwa wawili. Malaika mmoja alikuja kuleta habari njema, akamwambia mwakani majira kama haya utapokea mwana wa kiume. Huyu alikuja kuleta habari njema. Malaika wawili walikuja kwa Yesu ya kuteketeza Sodoma na Gomora kwa moto na kiberiti. Yesu amejaa huruma na upendo kiasi kwamba hapendi kuona sisi tunateketea. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila asipotee bali awe na nini? That is the mission of Jesus Christ on earth. Bwana Yesu asaidie sana. Ninaongea na mtu mmoja mahali hapa. So Jesus and God created the earth. Wakati Mungu anaanza kuiumba dunia, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Yesu huwa anapenda kujidhihirisha kwenye ukiwa tena utupu. Mtu mmoja akasema, Pastor, nitakuja kanisani mambo yako yakikaa sawa. Yesu hahitaji mambo yako yakae sawa ili uje kumwabudu. Anataka mambo yako yasikae sawa ili akusaidie yakae sawa ili umpe yeye utukufu. Sababu yakikaa sawa ukija kumwabudu inamaanisha atakuwa unajiabudu mwenyewe. Anakutaka na mashida yako na changamoto zako za ndoa, anakutaka na divorce yako, njoo nayo kanisani. Am I talking to somebody here? Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. So Jesus akacreate, Biblia inasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na roho ya Bwana ilitulia juu ya nini? Ya uso wa vilindi vya maji. Na ndipo Mungu akasema iwe, na ikawa. Mungu akaona tazama ni vyema sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Biblia inasema alipofika siku ya sita akamuumba mwanadamu. Mungu akaacha shughuli zote akasema let me create this man to my image and likeness. Akaanza kuniumba mimi na wewe. Na akasema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Wewe una thamani kuliko mbwa. Na ndio maana mtu akikuita mbwa akasirika sana, because you are not in that level. Wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Hebu jiangalie, you are so smart. Okay, let's ngoja mimi kuonyesha kitu kimoja. Biblia inasema akamuumba mtu kwa sura na mfano wake, akamfanya mwanadamu. Na alipomuumba akampa, it's like commandment, maagizo, ukatawale, ukatiishe, ukamiliki ndege wa angani, samaki wa majini na kila mimea pamoja na wadudu wanaotembea katika uso wa nchi. Mwanadamu una dominion maeneo matatu, una dominion angani, una dominion ardhini na una dominion kwenye maji. Sasa dominion ya kwenye anga ina ndege, na ndege anaye dominate anga ni tai. Na maana Yesu mmoja kati ya mfano anafananishwa na tai. Lakini dominion nyingine ni kwenye nchi. Nchi. Na kwenye nchi hapa tunajua nchi ardhi, kwenye mapori na nini? Anayetawala nani? Mnyama gani? Simba. Naona Yesu anaitwa Simba wa nini? Wa kabila la Yuda. So God katika hivyo vitu vyote ametupa sisi tumiliki, tutawale, tutishe. Sasa Mungu aliumba vitu vyote kwa siku hizo sita akatupa sisi.
Kama Mungu aliweza kuumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana kwa siku 6, akikaa ndani yako anaweza kuliumba jambo ndani ya siku moja likatokea. You don't need miezi 6, hauhitaji miaka 15, hauhitaji miezi 12. Within a single minute can do it and it can happen. Kwa sababu miaka 1000 kwa Mungu ni siku moja, na siku moja ni sawa na miaka 1000. Hebu kwanza nikutafakarishe. Can you imagine Mungu ameumba vitu vyote unavyoviona, ukienda Tabora unakutana navyo, ukienda kila nchi, alafu aliviumba kwa siku ngapi? 6 tu. Pamoja na wewe siku 6. Hivi Mungu anashindwa kuiumba ndoa yako tu kwa sekunde? Pole sana, kwa sababu wewe unafikiria Mungu atakuja baada ya miezi 6. God is able to do exceedingly abundantly above it all. What you can imagine or what you can think about. What you can pray. Mungu anaweza kufanya zaidi ya tuyaombaye na tuyawazaye kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo ile nguvu inayotenda ndani yako, ikiamini kuwa Mungu anaweza kufanya sasa hivi, anafanya sasa hivi. Tumetofautiana nguvu. Na hii nguvu inatokana na kiwango cha imani ndani yetu. Atukuzwe Mungu aweze kufanya mambo yote zaidi ya tuyaombayo na tuyawazayo. Lakini haya mambo yanategemea kadiri ya nguvu itendayo kazi nini ndani yetu. Muulize jirani yako, nguvu una kadiri ya nguvu ipi? Una kadiri ya nguvu kiasi gani? Kwa sababu manifestation of that power, udhihirisho wa nguvu za Mungu unategemea kadiri inayotenda kazi ndani yako. Kuna watu chakula sio shida zao, sio kwa sababu ni watafutaji, ila wanaamini Mungu atawapatia chakula chao cha kila siku. Yaani wameshatoka, yani wanaamini hawawezi kushinda njaa kwa sababu imani yao ya kwamba Mungu atanipatia chakula changu cha kila siku. Mungu anawapa chakula wote wenye mwili. Kama anaweza kuwapa chakula wote wenye mwili, anaweza kweli kunyima mimi chakula mtoto wake niliyeokoka, ninayemwamini? How come? Lakini wewe unaweza ukatoa utu wako kwa ajili ya chakula, ni kwa sababu ya level yako ndogo tu ya imani na kadiri. Hapo nimepiga pabaya. Kadiri ya imani. Mwanangu mmoja kanisani hapa siku moja alikuwa anahubiri. Wakati niko mwanzoni mwanzoni naanza huduma hapa. Kwa hiyo nikasema mimi namwamini Mungu anayetenda sasa hivi. Alafu ndo injili yangu ya kwanza hapa. Na nikasema Biblia inasema imani sasa basi, sasa basi. Biblia ya Kiingereza inasema now faith. Kwa hiyo mimi nikasema faith is now. Siamini katika mwakani, naamini katika sasa. Kwa hiyo naamini katika sasa. Akitenda mwakani sawa, lakini naamini katika sasa. Kulikuwa na wagonjwa wakatoka hapa mbele. Nikamwambia mnapona sasa. Nikaweka mikono nikaombea. Wakasema kweli hatusikii maumivu, tumepona, tumepona. Yule mwanangu kwa sababu ana imani ya mwakani, baada ya kutoka hapa akaitisha kijiwe. Yaani huu ni uongo. Mtu eti anamwombea eti mtu sasa hivi eti anasema anapona sasa hivi. Muda mwingine tu anamtia moyo mchungaji. Wanamtia moyo tu. Yaani muda mwingine eti umepona. Kwani atasema tu nimepona. Akati nikamwambia sitaki udanganye. Kwa sababu kuna watu wana imani ya mwakani. Na hiyo ni kwa kadri ya imani itendayo, nguvu ya imani itendayo kazi wapi? Ndani yao. Kadri, mwambie jirani yako kadri ya imani, ya nguvu ya imani itendayo kazi ndani yako. Kadri ya imani. Kadri. Kuna mtu anasema hata sisi swako, mimi ndoa yangu ipo tu. Kwa sababu Mungu amesema heri wawili kuliko mmoja. Kwa hiyo kama haipo sasa hivi atakuja, hata sijali. Lakini kuna mtu kwa sababu anaona ameshaelekea 27 na hajapokea simu, hana hata ule mtu rafiki, anasema sasa jamani, huyu Mungu mimi naona kama vile ameniacha. Mwenye kadri ya imani katika eneo la mahusiano anajua ya kwamba heri wawili kuliko mmoja, Mungu atanipa tu wa kufanana naye, na anipi yoyote, sitakutana na yoyote, nitakutana na aliyeitwa kwa ajili yangu. Mwambie jirani yako tena, kadri ya imani itendayo kazi ndani yako. Mwambie Yesu ni yule yule, lakini anategemea kadri ya imani ndani yako. Bwana Yesu asaidie sana.
Kazi ndani yetu. God is able to do. Anakusubiri wewe. Yesu akakutana na mwanamke aliyetoka na damu miaka 12. Yule mwanamke kadri ya imani yake, angalia, anasema hivi, akaazimia moyoni mwake, akasema, hichi ni kikao binafsi. Ulivyokuja ibadani una shida zako, ulikuwa na kikao nyumbani na Mungu, ulikuwa na maazimio, ulikuwa na baraza la halmashauri ndani ya moyo wako. Akaazimia akasema, nitakwenda na nitagusa upindo wa mavazi yake na msiba wangu utakoma. Sio nitaenda alafu itakata baada ya wiki mbili. Anasema itakata sasa hiyo hiyo, sekunde hiyo hiyo nitakapogusa. Yesu hakuitisha maombezi. Kwanza alikuwa na safari, alikuwa anaenda kwa Yairo kumfufua huko binti aliyekuwa amekufa wa Yairo, na alikuwa naye na miaka 12. Kumbuka binti wa Yairo ana miaka 12. Mwanamke aliyetoka na damu alitoka kwa muda miaka 12. Yesu anaenda kufufua mtu, lakini huku anakuja kukomesha msiba. Anaenda kufufua mtu aliyekuwa ameishi kwa miaka 12 lakini amekufa, anatakiwa arudishe uhai. Lakini kuna mwanamke ambaye ana msiba miaka 12, anatakiwa akomeshe huo msiba. It was prophetic. Ilikuwa ni namba ya kinabii. 12 kwa 12. Haikuwa bahati mbaya. Na 12 ni namba ya ukamilifu. Na ndio maana kuna kabila 12 za Israeli. Kuna malango 12 mbinguni Yerusalemu mpya. Kuna miezi 12 katika mwaka. Yule mwanamke akaazimia, akasema nitakwenda, nitagusa. Sheria inamkataza ya Kiyahudi mtu anayetoka na damu kwenda katika public, lakini kwa sababu ya maazimio na imani, kati ya nguvu itendayo kazi ndani yake, muujiza ukatokea. Yesu akasema, naona nguvu zimenitoka. Can you imagine? Yesu hajawahi kusema hata siku moja nguvu zimemchomoka, lakini sasa kuna nguvu zimenichomoka. Akasema kuna mtu amenigusa. Wanafunzi wake akina Petro wale viwelele wakasema kwamba mwalimu, watu hata sisi wenyewe tumekugusa, na makutano ni makubwa sana, umeguswa na mtu yeyote? Yesu akasema no, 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 kuna mguso, there is a touch. Yule Yesu aliyemgusa mwanamke aliyetoka na damu miaka 12 hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anaweza kukomesha msiba kwenye maisha yako. Nasema anaweza kukomesha msiba kwenye ndoa yako. Anaweza. Naomba niongezee, nimesema leo sauti yangu iko empty sana, napata shida. Can you raise up? Okay, thank you. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Wanafunzi wake wakasema mwalimu wako watu wengi wamekugusa. Akasema no, kuna mtu kanigusa. Na yule mwanamke akijua ni yeye anayetafutwa akajitokeza akasema ni mimi. Yesu akasema msiba wako umefanya nini? Umekoma. Msiba misi mauti imekomesha miaka 12. Yesu akatoka akafika kwa Yairo. Kabla hajafika kwa Yairo, kwa Yairo walishaweka maturubai nje. Tayari watani wameshakuja, wanazengo wameshaitisha vikao vya kwanza vya msiba kwanza kwa ajili ya msiba binti Yairo. Wakati wako njiani wakakutana na Mafarisayo na watu wengine, wakamwambia kwa nini kumsumbua mwalimu wakati binti yako ameshakufa? Yesu akamwambia amini tu, amini tu. Maana kinachohitajika kwa Yairo ni kiwango, ni kadri ya imani ya kufufua atakachokufaa. Amini tu. Akaondoka kufika kwa Yairo. Yesu akasema sitaki atmosphere ya wasioamini. Muda mwingine tukitaka kufanya miujiza mikubwa tunafukuza wote wasioamini, tunabaki na wenye imani. Akaenda pale, anasema akawakuta watu waombolezaji wameshaeka pale wametoa magodoro nje, wametoa kila kitu nje, wanajiandaa na kuchemsha chai ya msiba. Yesu akasema kuna nini? Biblia inasema Yesu akawafukuza wote, wakamcheka sana, wakasema hivi hajui huyu mtoto ameshafariki, huyu mwalimu vipi? Wale waliomcheka baadaye walikuja kumshangilia. Yesu akaingia ndani, akaingia yeye, baba na mama, akamwambia twendeni ndani. Alipofika wala hakumwombea yule binti, Kwa sababu imani ya Yairo na mama yake ilishakuwa ya binti Yairo na mama ilikuwa chaji, ilikuwa imeuishwa. Kwa hiyo inaweza kulipua muujiza wowote kwa namna yoyote. Imani yako ikiuishwa inaweza kutengeneza muujiza wa aina yoyote. Na ndio maana neno la muujiza linaleta muujiza. Neno la uponyaji linaleta uponyaji. Neno la baraka linazaaga baraka. Akamgusa yule binti, akamshika mkono, akasema, binti, talita kumi, kijana na kuamuru amka. Akaamka yule aliyekuwa amekufa. Sijui kulikuwa na shangwe gani mle katika nyumba ya Yairo, na Biblia inasema watu wale wote hata waliokuwa wanamcheka wakaja wakaamini. Hofu kubwa ikaingia katika ule mji kwa sababu ya tendo moja la muujiza lililofanywa. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. He never change. You may change but Jesus never change. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu akaumba dunia pamoja na Mungu kwa muda wa siku 6. Dunia ikakamilika. Dunia ikakamilika. Akamfanya mwanadamu wa kwanza Adam pamoja na Eva, na mambo yakaendelea huko hadi ilipotokea anguko. Na ilipotokea anguko, Mungu akatoa adhabu kwa watu watatu, kwa makundi matatu. Kwanza kwa nyoka, pili kwa Adam, na tatu kwa Eva. Na akamwambia nyoka, uzao wa mwanamke utakuponda nini? Kichwa. Huo uzao wa mwanamke usije ukajua ni wewe. Uzao wa mwanamke huyo ni nani? Ni Yesu. Kwa sababu anayetoa uzao sio mwanamke. Anayetoa uzao ni nani? Ni mwanaume. Hapa biolojia sijui itagoma, si itafanya kazi. Kwa sababu the seed is from the man. The woman is like a incubator. Ni kama incubator ile inayosababisha mayai yatotolewe, lakini yai lakini mbegu inatoka kwa nani? Kwa baba. Sasa uzao Yesu sio uzao wa mwanaume, kwa sababu hakuna mwanaume duniani aliyosababisha mbegu ya kupata bleed ya aina ya Yesu yenye kumkomboa mwanadamu na dhambi yake. Hakuwepo. Alitafuta Mungu akakosa duniani, akaona wote ni waovu tu, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Akasema mimi mwenyewe nitashuka katika uwezo wa Roho Mtakatifu, nitaingia ndani ya mwanamke, nitachafusha ile yai lake, nitakaa kwa miezi 9 kama kawaida ya viumbe vingine wanadamu ndani ya miezi 9 katika tumbo, alafu nitatoka nikiwa kama mwanadamu, lakini mwanadamu Mungu. Alafu nitakaa duniani kwa muda wa miaka 30, nitabatizwa kama wengine ili kutimiza haki yote. Alafu baada ya hapo nitaenda kujaribiwa kama wanadamu wengine, nitamshinda yule mjaribu ili niwape nguvu wao wanaojaribiwa nao waweze kushinda. So tunaamini in the man's sperm there is a blood that is a DNA. Na hisi watu wazima wamenielewa. Katika sperm inayozalisha, inayotungisha, ina damu ndani yake. Hiyo damu ndo ina DNA. Sasa anasema uzao wa mwanamke utakuponda nini? Kichwa. Maana yake DNA iliyokuja kumponda kichwa shetani sio DNA ya kina Mwakalobo, sio DNA ya kina Masanja, sio DNA ya kina Nkone. Hii ni DNA kutoka mbinguni. Kuna damu kutoka mbinguni, na damu ya Yesu inanena mema kuliko damu nyingine, kwa sababu haitokani na Adamu wa kwanza. Adamu wa kwanza alimfelisha Mungu, na ndio maana Yesu alipokuja kuzaliwa akaitwa Adamu wa pili. Sijui kama mmenielewa. Tunapatana patana. Sasa Yesu akaja katika mwanamke, akazaliwa katika uzao wa mwanamke. Maana yake kama Yusufu hakuhusika kumzaa Yesu, Yesu hawezi kuitwa mwana wa Yusufu, ni mwana wa Mariamu.
Ndio maana baadhi ya dini zinamtukuza Mariamu, hauoni zimtukuze Yusufu. Kwa sababu Yesu ni uzao wa nani? Wa mwanamke. Maanake mwanamke ndo alihusika pamoja na Mungu kutengeneza zygote, kiumbe kilichokuja kuzaliwa. Na uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Yesu akaja akamponda shetani kichwa pale msalabani. Akafuta hati zote za mashtaka zilizokuwa zinatushtaki sisi, mimi na wewe. Sisi wa uzao wa Adamu wa kwanza tukatakaswa na ule Adamu wa pili. Sisi tuliokuwa adui pamoja na Mungu tumefanyika kuwa wana na tumehesabiwa haki. Ni neema ya Mkombozi, ni neema sikustahili, ni neema ya Mkombozi, ni neema sikustahili. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa. So Biblia inasema yeye asiyejua dhambi Mungu akamfanya kuwa dhambi, ili sisi tulio na dhambi tupate haki katika yeye. Yesu Kristo hajawahi kujua dhambi. Damu yake ni takatifu kabisa. Lakini ilibidi afanyike mwenye dhambi kwa kubeba dhambi zetu zote. Na ndio maana msalabani akasema Eloi Eloi lama sabachthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Haina maana Mungu alimwacha, alimwacha kwa kitambo kwa sababu ya dhambi alizokuwa nazo. Dhambi za nani? Dhambi za sisi wote alizozibeba Kalvari. Amelaaniwa mtu yule aangikwaye msalabani. Kwa hiyo Yesu akabeba laana zote za Adamu wa kwanza, laana zote za Eva, lakini hakubeba laana ya nyoka. Mwambie jirani yako, nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na Mungu amenirudishia huo mfano na sura yake. Am I talking to somebody here? Jesus came to bring hope to the hopeless. Alikuja kurejesha tumaini kwa wasio tumaini na tumaini. Alikuja kurejesha ubaba kwa wasio na baba. Mtu anasema, pastor, hiyo ni kweli? Biblia inasema bikira atachukua mimba naye atazaa mwana. Alafu anazungumza wazi. Na jina lake ataitwa nani? Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa rehema, Mfalme wa amani. Kwa hiyo Yesu akaja kurejesha ubaba. So if you lose your father, Jesus is your father. Is the father to the fatherless. Is the hope to the hopeless. Una matumaini, yeye ndiyo tumaini lako. Is the hope of glory in you. Unapompokea ndani yako anakupa tumaini la utukufu. Forget about your daddy. Oh, my daddy hajanisomesha. Hajakusomesha, unaye baba mbinguni. It is enough. Sijui kama naongea na watu sahihi. Naongea na watu sahihi hapa. Yesu alikuja kudhihirisha pendo la Mungu hapa duniani. Upendo wa Mungu ulikuwa umetoweka kwa wanadamu na upendo wa wanadamu kwa wanadamu. Yesu akaja kurudisha. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Yesu alikuja kuhuisha pia fahamu zilizokuwa zimetekwa nyara. The mind, Jesus become the mind renewer. Alikuja kurenew, alikuja kuhuisha hizo fahamu za wanadamu. Mnakumbuka yule mtu mwenye pepo la Wagerasi? Akasema, tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Mbona umekuja kututoa kabla ya wakati wetu? Bwana Yesu atusaidie sana. Am I talking to somebody here? Sema, Bwana, naomba mguso wako kama ulivyomgusa yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Sema Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. So when the Bible, Biblia inapozungumza kuwa ni yeye yule Neno ni yeye yule, is unchangeable, habadiliki, akengeuki. Ndio katika kitabu cha Isaya ya Hesabu 23:19 Biblia inasema yeye sio mtu hata aseme, si mwanadamu hata ajute. Je, akiahidi atatenda? Je, akisema atalifikiriza? Sio mtu hata adanganye. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Wanadamu tunaweza kubadilika tabia, lakini tabia ya Mungu haijawahi kubadilika. Yeye ni mwaminifu na mwaminifu siku zote. Wanadamu tunaweza kubadilika usemi, lakini Biblia haizungumzi kuwa Mungu anabadilishaga maneno. Akisema amesema, neno lake ni amina na kweli. Wanadamu tunaweza kubadilika mawazo, lakini Mungu mawazo yake hajawahi kubadilika. Anasema anatuwazia mawazo mema, mawazo ya amani, kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. When you come to the end of yourself is where God can start with you. Sijui kama naeleweka. Wanadamu tunaweza kubadilika mtazamo. Leo na mtazamo huu. Mwanadamu hata chama unaweza kuhama chama cha siasa. Mwanadamu anaweza kuhama dini. Lakini Mungu ahame aende wapi? Ahame aende wapi? Wanadamu huwa wanafuata upepo. Upepo umehamia huku, unahamisha majeshi upande mwingine. Lakini yeye Mungu mwenyewe ndio huo upepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaongea na watu wachache hapa. Mungu wetu anatisha kama nini? Alitisha, anatisha na atatisha. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sema tena, ni yeye yule jana, leo. Tena sema. Sema kwa imani, sio kwa maneno. Sema tena. Sema tena. Sema hadi iumbike ndani yako. Sema hadi mambo yatokee. Sema hadi lile jambo liwezekane. Si unaweza kumpigia vigelegele na makofi mazuri? Unanielewa? Mwambie jirani yako, Yesu ni yeye yule. Asante uliomalizia. Ni yeye yule, sio tu jana. Alifanya jana, anafanya leo, atafanya kesho, atafanya milele. He's unchangeable God. He's a reliable God. What he can do, nobody else can do. Sijui unanielewa? Kuna mwimbaji mmoja aliimba wimbo, si wimbo gani? Sasa, mwambieni Mungu matendo yako yatisha, matendo yako yatisha, yatisha kama nini. Mwambieni Mungu matendo yako yatisha, matendo yako yatisha. Sasa usiseme sijayaona, unapoimba na kuyasema ndio anaanza kutokea kwako. Niongezee kimoja tafadhali. Kuna mtu mmoja hapa anatakiwa uyaone matendo ya Mungu yanavyotisha. Leo kama umekuja na ugonjwa utaondoka hapa umepona. Mwambieni Mungu matendo yako yatisha, matendo yako yatisha, yatisha kama. Mwambieni Mungu matendo yako yatisha, matendo yako yatisha. Mwambieni Mungu matendo yako yatisha, matendo yako yatisha. Mwambieni Mungu kanisa, matendo yako yatisha, yatisha kama nini. Mwambie kijana, matendo yako yatisha, matendo yako yatisha, yatisha kama nini. Mwambieni Kuniponya hata leo. Mungu unaweza kunibariki hata Am I talking to somebody right here? Mwambie jirani yako matendo ya Mungu yanatisha kama nini? Mwambie Mungu atakutokezea leo, atakuponya leo, atakubariki leo. Maana saa ya wokovu ni sasa, saa ya uponyaji ni sasa, saa ya ushindi ni sasa. Mwambieni Mungu matendo yako yatisha, matendo yako yatisha, yatisha kama ni. Mwambieni Mungu matendo yako yatisha, matendo yako yatisha. Mwambieni Mungu matendo yako, matendo yako yatisha, yatisha kama nini. Mwambieni Mungu kanisa, matendo yako, matendo yako yatisha, yatisha kama nini. Mwambieni Mungu leo, matendo yako yatisha. Mwambieni Mungu matendo yako yatisha, matendo yako yatisha. Keti keti kwa dakika chache. Matendo yake yanatisha kama nini? What you need is kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Kadri, kadri, kadri. Update your faith. Ujue imani huwaga inadhoofika, eh? Imani huwaga inashuka, ndio imani pia inaweza kuongezeka. Imani inaweza kuzeeka. Hata mimi mwenyewe kuna kipindi imani yangu inateremka. Lazima nisome neno la imani mwanzo. Imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia na kusikia hoja kwa neno la nani? Kwa hiyo ninaposikia neno la Mungu la imani, imani yangu inakuwa updated. Kuna kipindi sihitaji maneno mengi, nahitaji neno la imani. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa neno la imani linategemea na ukiri wa imani. Nikisikia neno la imani naanza kukiri kama nilivyosikia. Neno la imani linasemaje juu yako? Neno la imani likisema wewe ni kichwa, anza kutembea kama kichwa. Neno la imani likisema umebarikiwa, anza kutembea kama mbarikiwa. Neno la imani likisema umethibitika katika haki, anza kujiona umethibitika katika haki. Jione. Badilisha hata unavyofikiri, badilisha hata unavyovaa. Vaa kama mtu aliyethibitika. Kaa kama binti anayetarajiwa kuolewa aliyethibitika. Usikae tu kama changudoa. No, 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 no. Kuna watu wamethibitika hapa. Ukithibitika unaanza maandalizi. Ujue ukishajua kwamba umeshateuliwa, ni rais mteule, ni mbunge mteule, unaanza kuandaa suti za bungeni. Unaanza kuandaa namna gani ya kutokea, kumprepare katibu wako wa bunge ni wa ubunge. Unaanza kukaa mkao. Kuna namna unaanza kukaa. Kijana unakaribia kuoa, kaa kama baba wa familia mtarajiwa. Kuna namna unaongea kama baba. Hata huyo mke anajua kwamba nimepata baba, kwa sababu nimemwacha kule baba na nimepata baba mwingine. Sio akikusikia unapoongea sasa, ninaenda eneo la hatari sana. Yaani huyu mwenyewe naye ananililia mimi, wakati mimi nataka nimlilie yeye. Mwanamke yeyote akiacha wazazi wake hadi tu kuja kupata mume, anakuja kupata baba. Mwanamke yeyote akimwacha mama yake hadi tu kupata mke, anakuja kupata mama. So binti, kama unajua unathibitika, anza kukaa kama mama. Sio mama wa watoto wako, mama huyo mume. Mume wako ni mtoto wako wa kwanza. Mke wako ni binti yako wa kwanza.